Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia hatua ya robo fainali imeshakamilika kwa sababu tayari vilabu 8 vimeshatambulika ambavyo vitakwenda kushiriki hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Habari njema ni kwamba kutokea nchini Tanzania tutakwenda kuwakilishwa na vilabu viwili. Hapa tukienda kuongelea klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club, zote kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo vilabu hivi vimeweza kutinga hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza. Historia inaandikwa nchi ya Tanzania kuingiza vilabu viwili katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kwa upande mwingine, kuelekea katika robo fainali, kila mtu anatamani kuona ni Simba anakwenda kukutana nani, Yanga Sports Club anakwenda kukutana nani katika hatua ya robo fainali, kwa sababu ukiangalia ni vilabu ambavyo kwa upande mwingine vimeweza kufanya poa sana. Kwa hiyo kila mtu shauku yake na hamu yake ni kuona Simba na Yanga wanakwenda kukutana na nani, na wengi wakienda mbali zaidi na kuona kwamba huenda vilabu hivi vikakutana katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa fahamu, kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wameweza kumaliza katika nafasi ya pili katika kundi B, ambapo aliongoza ni klabu ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Kwa hiyo Simba mpinzani wake atatokea katika kundi A, kundi C ama kundi D, ambapo hawa wote watakuwa ni vinara katika makundi yao. Kwa hiyo draw ikienda kuchezeshwa, Simba atakwenda kutokea kupata kinara kutokea katika kundi A, C au D. Lakini kwa upande wa Yanga, yeye amemaliza katika nafasi ya pili katika kundi D. Kwa hiyo tunaona mpinzani wa Yanga atakuwa ni kinara kutokea katika kundi A ama kundi B ama kundi C, ambapo tunashuhudia Simba na Yanga katika hatua hii ya robo fainali hazitoweza kukutana kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine mnyama Simba na Yanga wamemaliza katika nafasi sawa, wote wakiwa katika nafasi ya pili. Kwa hiyo wapinzani wao ni wale walioongoza katika makundi tofauti na kundi ambalo Simba na Yanga yupo. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine sasa kila mtu ana shauku ya kufahamu klabu ya soka ya Yanga atakwenda kukutana nani katika robo fainali, klabu ya soka ya Simba atakwenda kukutana nani katika hatua ya robo fainali. Sasa fahamu, kwa sababu mnyama Simba amemaliza katika nafasi ya pili katika kundi B kama inavyoonekana katika video yetu, juu yake akiwa ni ASEC Mimosas ambaye yeye ameweza kumaliza katika nafasi ya kwanza. Basi kwa upande mwingine Simba ukiangalia katika video yetu hapa ana uwezo wa kukutana na Mamelodi Sundowns ambaye amemaliza katika nafasi ya kundi A. Simba ana uwezo wa kukutana na Atletico Petro de Luanda kutokea Angola ambaye amemaliza katika nafasi ya kwanza katika kundi C, ama Al Ahly ambaye amekuwa kinara katika kundi D mbele ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club, kwa sababu yeye amemaliza katika nafasi ya pili, ukiangalia video yetu hii column ya chini wote hawa wamemaliza katika nafasi ya pili. Basi kwa sababu Yanga anatokea kundi D, mpinzani wake ambaye anaweza kukutana naye ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, ama ASEC Mimosas ambaye ameongoza katika kundi la Simba, ama Atletico Petro de Luanda kutokea nchini Angola. Kwa hiyo tunaona Simba na Yanga Sports Club moja kwa moja tushafahamu wapinzani wao ambao kama draw ikienda kuchezeshwa, basi kwa upande mwingine Simba Yanga watakwenda kufahamu ni nani anayekwenda kukutana naye katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Bwana, kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako Simba unatamani kuiona ikipangiwa timu gani? Je, ni Mamelodi Sundowns, Petro de Luanda ama Al Ahly? Na je, kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga unatamani kukiona kikipangiwa timu gani? Mamelodi Sundowns, ASEC Mimosas ama Atletico Petro de Luanda? Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.